So yes, ladies and gentlemen, there's a certain question ambayo najiuliza mpaka sasa hii. Mtu unapata wapi nguvu ya kutusi wasichana ambao wanafanya kazi Gulf ama Saudi Arabia ama Dubai ama Qatar? Hiyo nguvu ya kutukana hawa wasichana, especially Kenyans, unatukana wasichana wanaofanya kazi ndani ya nyumba.
Tukiwatongoza kwenye mitandao mwatupenda tayari, ile kutupenda tu, kuchekacheka kile kwa kibizi tu yani, lakini hamna pesa. Tafuteni pesa, mkirudi huku Kenya ama mkirudi Afrika tunakula hizo pesa zenu tena, sawa? Kwa sababu gani? Hamna akili nyinyi. Mtu uko huko, si ndio? Ah, mimi nimekupata kwa mtandao na kutongoza na nini, hutumi hata shilingi 50, hamna pesa. Wacheni upumbavu. Madada zetu wakwenda Dubai, wakwenda ugaibuni. Nyinyi ni wajinga sana, mwataka tu wakibizi tayari kwenye mtandao kuongea.
Where do you get this energy? Hiyo nguvu mpaka ya kutukana hawa watu unaipata wapi? So there's a certain guy and I'm very much sure 100% ya kwamba huyu ni mtu ambaye ametoka Mombasa na ni mtu ambaye ametoka pwani kwa Kenya, of which amesimama mbele kabisa kwenye TikTok na akachukua simu yake vizuri, akaweka video vizuri na akarekod ama akajirekod kwa kusimulia ama kwa kutusi wanawake wote. Amewachanganya wote. Amesema ya kwamba wasichana wote waliosafiri Dubai ni wajinga, kwa sababu hao kama wanaume ambaye yeye amejieleza kwa wengi, isipokuwa ni yeye pekee yake ambaye amejieleza kwamba yeye ndo aliwajaza ujauzito ama wavulana ambao wako Kenya ndo aliwajaza ujauzito wa wasichana, ndo akakosa namna, wakaamua kusafiri kwenda Dubai ama Saudi Arabia kwenda jitafutia mapato. So this is a question ambayo mimi na wewe tujiulize, anayemjaza msichana ujauzito alafu amwache ili ateseke, na yule msichana anayejaza ujauzito alafu azae mtoto wake alafu achangamke amtafutie mtoto wake ili apate maokoto ama mtoto wake aweze kuishi maisha mazuri, ni nani ambaye ni mpumbavu? Ni nani ambaye ni mpumbavu? Je, ni yule mwanaume ambaye amemjaza ujauzito mwanamke alafu akamkimbia, ama ni yule mwanamke alijaza ujauzito na akaukubali na akafanya namna juu chini, akatafuta kazi mpaka akapata, akasafiri kutoka kwenye nchi yake ili kwenda tafutia maokoto huyu mtoto wake? Hilo ni swali ama hilo ni jibu ambalo huyu jamaa atanijibia, ama wale wote ambao wanamsupport huyu kijana watajibu hilo jibu. Of course, bado tunaendelea kujiuliza kabisa kwamba automatic, yani ni kitu ambacho kiko wazi ya kwamba huyu ni mwanaume ambaye alikuwa labda hapo zamani ama hapo awali alikuwa akipewa pesa na these ladies, yani hao wasichana labda some of them, ama mmojawapo alikuwa amemzoesha kumpa pesa, na hivyo basi labda ikaja ikatokea wakati akaanza kumkataza hela, na alipomkataza hela ndio akatokea haya kutokea. Unajua wanawake wengi sana, sitawalaumu, lakini sijui niseme ni kutokomaa ama niseme ni nini, lakini those ladies who travel to Saudi Arabia before, naongelea kuhusu maisha ya nyuma, wengi wao sana walikuwa wanapenda sana kudanganya na they were very easy to give out, walikuwa wanapeana rahisi, na hiyo kupeana rahisi sio kuwa ni wajinga. Unajua mtu kuna ile unapeana kwa sababu unajua wazi nikipeana leo, kesho pia mimi nitapewa, lakini mwisho wa siku maskini wengine walikuwa wanapeana kwa sababu ya mapenzi na wengine walikuwa wanapeana kwa sababu ya kwamba wanataka uonekane wako na hela. Sasa unaona hiyo trend imekuwa imefuatiliwa in a way that sasa hii mtu kutoka Kenya ambaye yuko Kenya yona akidate msichana yote ambaye yuko Saudi Arabia ama msichana yote ambaye afanya kazi ndani ya nyumba Saudi Arabia, ashawahi mtu ambaye atakuwa akimpa pesa each and every time ambayo huyo msichana atakuwa yuko available. In a way that wasichana sahihi ambao wako Saudi Arabia wanafuatwa fuatwa kwa ma inbox zao wakitongozwa, si kwa sababu eti wamependwa, no, ni kwa sababu ya kwamba wengi wao wako na urahisi wa kutobokwa zile hela zao walizokuwa nazo, of which it's something of watu wanafaa wafuatilie kwa sababu ni kitu ambayo imekuwa kama trending. Vijana wengi sasa hivi ambao wako mtaani, hata mtu kimwambia bana, kuna commission hapa ambayo iko tayari na kusaidie uweze kusafiri pia ukafanya kazi, yeye atakwambia hii kazi yangu ndogo ambayo naifanya natosheka na hii, ama hii kazi yangu ambayo naifanya hapa natosheka na hii, lakini mwisho wa siku utampata mvulana huyo huyo ametafuta mpaka simu ama amenunuliwa mpaka simu na ka girlfriend kake ambako kako Saudi Arabia, alafu sio huyo mmoja pekee yake atamfuata, atafuata wasichana wengi kadhaa wa kadhaa pale ndani ili aweze kuwatongoza awafanye kama wapenzi, mwisho wa siku aanze kuwakomoa kwa kuwatumia hela ama kwa kuwatumia uchi. Unajua msichana pia naye akishatuma uchi kwa mwanaume naye pia anakuwa detected in a way that anaambiwa you have to send money, if you don't send money nita expose uchi wako. Na kwa sababu mwanamke ana familia yake, hataki uchi wake uonekane, maskini atakuwa ni mtu ambaye yatuma pesa, akituma pesa, akituma pesa.
So hii kutusi Team Strong, unatusi mtu ambaye haujui kitu gani anachokipitia. Wale watu ambao wako Saudi Arabia, let me advise you guys who are in Kenya ambao hamjui kitu gani wanapitia. Wale watu siku watu wanapitia maisha magumu in a way that hawawezi wakaacha ile kazi wakaenda Kenya. There are some ambao wanapitia maisha magumu kweli, yes, lakini bado mtu anarudi Kenya na bado anarudi pale pale ambapo amepitia maisha magumu, just apate ile pesa. Na ukiangalia hawa wanaopitia maisha magumu, wengi wao hawalalamiki kama wanalipwa pesa. Mtu ambaye atamwona akilalamika sana ni yule ambaye yapitia maisha magumu, alafu ikifika mwisho wa mwezi hakuna pesa ambayo inaingia. Most of those people huwa wanalalamika na kulalamika kwao kunaeleweka. Si kwa ati ni wajinga. Hakuna venye utatesa mtu kwa siku 30 alafu ikifika usimlipe. Lakini wako ambao wanavumilia yale mateso na wanavumilia kwa sababu wanajua mwisho wa siku ikishafika mwisho wa mwezi kuna pesa ambayo inaingia, na yule mtu ametegemewa na familia nzima. So my friend, ukianza kumtukana akirudi Kenya, hawa wasichana wote, because you have almost 100,000 people from Kenya ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, ukitaka warudi zao nyumbani wote, utawalisha? Utaweza kutafutia kazi wapate kwa kile kipato chao na kile kisomo chao walichokuwa nacho Kenya? Utaweza kuwalisha ama utaweza kuwapa pesa ama utaweza kuwalisha ile familia yao ambao wako nayo? So before you speak ama before uongee kitu chochote, anza kuuliza ama anza kutafuta utafiti ama anza kutafuta utafiti kwa wale watu ambao wamesafiri. Je, is it right for you to abuse them? I don't think if it's the right thing. And those ladies who are working in Abu Dhabi, Saudi Arabia from Kenya, I do salute you guys because you are doing something that is amazing. Mnafanya kitu chingine ambacho ni amazing. Your family are depending on you. Your brothers are depending on you. Wengine mnasomesha ndugu zenu, wengine mnafanya familia zenu ziendelee kupata daily bread. So you are doing something ambayo watu wanaichukulia tu rahisi rahisi hivi. Na haimaanishi kama umesafiri umeenda nchi yoyote ile, haimaanishi ati ukirudi zako Kenya lazima urudi na mamilioni ya pesa. No. Hiyo sio sababu na hiyo sio kigezo cha kuonekana ama kigezo cha kupimwa wewe enda umekuwa successful ama umekuwa unsuccessful. Successful yako wewe itakuja endapo ukipata mshahara wako unautumia kulingana na ile target yako ambayo umetarget wewe mwenyewe na goals zako za maisha ambazo umejipangia, au sio? And guys, I can tell you that maokoto ni popote, popote maokoto. Usitegemee peke yake kukaa Kenya ukadhani hapo pekee ndo kuna maokoto. Kama kumepatikana mwanya kusafiri, just take that advantage, kwa sababu huwezi jua, inaweza kuwa Mwenyezi Mungu ameandika riziki yako iko Saudi Arabia, ama iko Dubai, ama iko wapi. Wewe ukae pale na kigezo cha kwamba mimi nikisafiri nitaonekana mpumbavu, mimi nikisafiri nitaonekana kambe kama sina kitu cha kufanya ama sina namna ya kufanya. Hata kama umesoma PhD uko kote, but kama riziki yako haiko Kenya, haiko Kenya. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.
Dada zetu ambao mmeenda Dubai, mmeenda Qatar, mmeenda nje ya nchi, angalieni, twajua hamna pesa, hamna pesa. Nyinyi mmezalishwa, tumewazalisha sisi huku Kenya, tukawazalisha, tukawapa watoto. Kwa sababu nyinyi hamna akili, ndio mkaenda Dubai, mnafanya kazi, mnatumishwa kama maumbwa. Sasa tukiwatongoza kwenye mitandao, mwatupenda tayari ile kutupenda tu, kuchekacheka kile kwa kibizi tu yani, lakini hamna pesa. Tafuteni pesa, mkirudi huku Kenya ama mkirudi Afrika, tunakula hizo pesa zenu tena. Sawa? Kwa sababu gani? Hamna akili nyinyi. Mtu uko huko, si ndio? Ah, mimi nimekupata kwa mtandao na kutongoza na nini? Hutumi hata shilingi 50. Hamna pesa, wacheni upumbavu. Madada zetu wa kwenda Dubai, wa kwenda ughaibuni. Nyinyi ni wajinga sana. Mwataka tuwakimbize tayari kwenye mtandao kuongea ongea tayari, ho mambo poa. Nini nakuwa nakuwa na hivyo tu. Nyinyi wajinga. Chumeni huko watoto wenu huku mje mwafuge. Mtufugie watoto sisi. Sababu sisi ndio tumewazalisha. Sababu nyinyi ni wajinga sana. Hamna hela kabisa. Tafuta kazi huko, fanya kazi, pata pesa. Ukija Kenya, ujue wenye Kenya ni sisi sasa, ambao tunafanya kazi hapa Kenya. Sisi ndio wakali wao sasa. Walipwa shilingi ngapi huko? 25,000. Wewe ni mpumbavu sana. Angalia, mademu wa Dubai bana, sitaja hata mmoja. Hamna hela, hamna pesa nyinyi, wajinga sana. Tafuteni pesa, fugeni familia zenu. Mkija Kenya, maisha ni magumu, hamwezani na Kenya. Hamwezani na Kenya. Njoni mtumie pesa ziishe, tuwape pesa sisi ambao tumewazalisha. Nyinyi wajinga sana. Ati ho, hatutumi pesa huko na nini? Huo ni ujinga mnafanya mazee yani. Ati mko kazi. Sitaki demu wa kwenda Dubai. Najua huna pesa, nitakupa stress bure. Hauna pesa. Wacha ujinga wewe. Mimi sihitaji pesa zako. Pata pesa yako, saidia mamako, familia yako, sana watoto wako basi, sawa? Lakini ujue huyo mtoto ni wangu, hao watoto ni wangu. Sababu wewe ni mjinga, tunakutukana.
Wewe uko osha maumbwa, osha nyoka, fanya kila kitu. Wewe ni mjinga tu wewe. Sawa, rudi Kenya, acha ujinga. Mwateseka tuko, mateso, mateso, mateso tuko. Nyinyi wajinga sana, mademu wa kwenda Dubai, nyinyi wapumbavu.